J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Waweze kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanakwenda kutekeleza mbinu na maagizo ya mwalimu Miguel Gamondi ambayo atakwenda kuwapa kuelekea katika mchezo, kwa sababu tumeona ni mchezo ambao una professional sana, yani umekaa kiprofessional sana na kuliko mazoea. Tumeona afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anaweka wazi kwamba tayari wamejaribu kuweza kutazama kwamba Mamelodi wana mashushushu tayari wako hapa Tanzania zaidi ya 20, yani mashushushu Babu Ali zaidi ya 20 kuweza kuwasoma Young Africans na kujua namna gani ambavyo wao waweze kuingia katika mchezo huo. Na imani Young Africans nao pia wana mashushushu wao kuona namna gani ambavyo wanawasoma wapinzani wao na wao kuweza kupata mbinu mbadala au mbinu sahihi ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni mchezo ambao cha kwanza tutakwenda kushuhudia vita ya walimu, lakini pia cha pili tutakwenda kushuhudia vita ya kimbinu kwa walimu, cha tatu vita ya wachezaji uwanjani, cha nne ni ubora au ufanisi wa wachezaji mmoja mmoja binafsi, ndio ambao mara nyingi sana wanakwenda kuamua kwenye michezo mikubwa kama hii Babu Ali.
Sawa sawa, vingi sana tumevizungumza hapa kuhusu Mamelodi Sundowns, lakini tumalizie walau kwa ufupi. Ali Kamwe leo alikuwa akizungumza akisema wachambuzi wamekuwa wakiipa credit sana Mamelodi Sundowns, yani kama Yanga vile ambavyo wanaiona haiwezi kwenda kutoboa kwenye huu mchezo, lakini wao kama wana Yanga, wao kama klabu ndo wanaijua Yanga yao vizuri na wana imani inaenda kutoboa dhidi ya Mamelodi. Kwa hiki ambacho nakiona maandalizi makubwa kuelekea huo mchezo, tumeona pia serikali kupitia pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wamekaa na vilabu vyote viwili Simba na Yanga kujiandaa kuhakikisha mechi za nyumbani hapa wanafanya vizuri. Unaiona Yanga ikitoboa kwenye mechi ya nyumbani, kupata ushindi kwenye mechi ya nyumbani, haijalishi itapata ushindi wa goli ngapi, japokuwa goli nyingi zitakuwa faida kwao kwenda kumaliza mchezo kule nchini Afrika Kusini.
Yes, Babu Ali, Young Africans uwezo huo upo tena mkubwa sana kuweza kupata matokeo nyumbani Babu Ali, kwa sababu tukitazama kwenye michezo ya hivi karibuni Young Africans wakiwa wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mara ya mwisho nahisi kuweza kupoteza ni mchezo wao wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini msimu huu Young Africans mechi zao zote za nyumbani wameweza kupata ushindi na kuweza kupata sare. Hawakuruhusu kuweza kufungwa, yani kupoteza alama tatu kwa kiasi kikubwa zaidi. Wamekuja hapa Medeama kwenye hatua ya makundi wamepokea chuma 3. Wamekuja CR Belouizdad kwenye hatua ya makundi wamepokea chuma 4, jumla mabao 7 Babu Ali.
Ndio.
Alafu walikuja hapa Al Ahly wakaweza kupata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo ukitazama ndani ya michezo mitatu Young Africans wameshakwisha kufunga mabao 8 tu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mujibu wa takwimu hii, Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns bado wako kifua mbele kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo mazuri, kwa sababu kwenye safu ya ushambuliaji inaonekana iko bora zaidi wakiwa wanacheza nyumbani, na ndio maana katika michezo mitatu ya makundi wamefanikiwa kuweza kushinda mabao 8 au kufunga mabao 8. Lakini ukitazama katika michezo mitatu hiyo wameweza kuruhusu bao moja tu wao wakiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo natazama kwamba Safu ya ushambuliaji wakiwa wanacheza nyumbani inakuwa moto zaidi, na safu ya ulinzi wakiwa wanacheza nyumbani inakuwa ni moto zaidi. Kwa hiyo so far na imani kwamba ni mchezo ambao kila timu ina nafasi, si Mamelodi si Young Africans. Kikubwa ni game approach tu za walimu na wachezaji kwenda kutekeleza majukumu yao ipasavyo, kwa sababu Young Africans kama ambavyo wanasema kupitia kwa engineers kwamba wao hawana pressure na mchezo huu kwa sababu malengo yao tayari walishakwisha kuyatimiza kwa mwaka huu. Malengo yalikuwa kwenye hatua ya makundi kuweza kufuzu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, washakwisha kufuzu.
Ndio.
Ye mwenyewe anasema anashangaa kwa nini mpaka hii leo wapo katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo imekuwa kama ni surprise kwa upande wao, yani wamevuka malengo ambayo wamejiwekea kwa msimu. Kwa hiyo so far kama hawana pressure, ni kwenda kucheza mechi kwa sababu ya kuweza kutengeneza heshima, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo ni bora kwa miaka hivi karibuni barani Afrika. Kwa hiyo na imani Young Africans watakwenda kujipanga vyema zaidi. Wachezaji bora wanao, benchi la ufundi bora wanalo, mashabiki wengi wanao, yani kila kitu, kila silaha wako nayo kuhakikisha kwamba anakwenda kupambana hii vita na kwenda kufanikiwa.
Kwa hiyo Young Africans hapo wanaenda kujitengenezea kama watashinda hiyo mechi uhatari, kujulikana moja kati ya klabu hatari kutoka Tanzania wanapofika kwao. Young Africans sio watu wa kuwabeza, ufanye scouting ya kusoma mechi vya kutosha sana.
Ni kweli kabisa Babu Wali. Kwa Young Africans jukumu la kwenda kufuzu kwenda kwenye hatua ya nusu fainali lipo kwenye mikono yao, lipo kwenye miguu yao, lipo mezani kwao, kuona namna gani ambavyo watakwenda kujipanga vyema zaidi. Mimi nalia na team selection kwa upande wa Miguel Gamondi, mbali na team selection pia kimbinu zaidi, kwa sababu Mamelodi Sundowns wameonekana kuwa bora zaidi kwenye kupossess, na Young Africans ya Miguel Gamondi inapenda sana kupossess mpira. Huenda ndio bato ambayo tutakwenda kuishuhudia. Lakini kuelekea katika mchezo huu Young Africans, kwangu mimi, maoni yangu, naona si lazima sana waweze kumiliki mpira, bali wao waweze kumiliki nafasi. Yani wasimiliki possession, basi wao waweze kumiliki position, kwa sababu Mamelodi kama atakuwa wanamiliki sana mpira, Young Africans wacheze low block, watumie counter attack, inakuwa ni rahisi sana wao kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu wana full back ambazo zina speed, zina run na zina uwezo wa kuweza kumaliza mapana ya uwanja. Nazungumzia Kibabage upande wa kushoto, nazungumzia Yao Kouassi upande wa kulia. Mbali na hilo, wana wingers ambao wana speed na wana ufanisi mkubwa zaidi, hususan technically wako bora zaidi. Wapo na Augustine Okrah ambaye huenda akacheza upande wa kushoto, lakini wapo Profesa Pacome ambaye anaweza kucheza upande wa kulia na akadribu akaingia mpaka kwenye penalty box na akatengeneza madhara. Lakini pia wana viungo ambao pia wana speed, Max Nzengeli Mpia ambaye anatumika mara nyingi zaidi kucheza upande wa kulia au upande wa kushoto, sometimes anaibia as number 10. Inakuwa ni bora zaidi Young Africans ikiwa inacheza counter attack. Wanaweza kumtumia mshambuliaji Kennedy Musonda ambaye ana speed, wanaweza kumtumia Clement Mzize ambaye pia ana speed na utulivu. Kwa hiyo kama Young Africans watakwenda kutumia counter attack, na imani watakwenda kuimaliza game mapema sana kuliko kuweza kutumia total football kuweza kupata matokeo. Mfano mzuri Babu Ali, tutazame magoli ambayo Young Africans wamefunga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio.
Goli la kwanza ambalo Young Africans wameshinda dhidi ya CR Belouizdad ambaye amefunga Mudathir Yahya, ilikuwa ni pressing ya kulazimisha, walikuwa wanakabia eneo la tatu la timu pinzani wakapata bao la kwanza. Bao la pili ukitazama namna ambavyo limefungwa ni akili ya Stephane Aziz Ki, namna ambavyo walikuwa wanashambulia kwa spidi zaidi, ikamkuta yeye yuko ndani ya 18 akapata mpira akafunga kabisa, alipesi kwa nguvu.
Alipress kwa nguvu
Ukitazama bao la tatu ambalo amefunga Kennedy Musonda, pasi imetoka kwa Pacome.
Pacome.
Ile ilikuwa ni counter attack. Umeona Pacome namna ambavyo alikuwa anajaribu kuingia kwenye penalty box kwa spidi na kuweza kuwachambua walinzi wa CR Belouizdad, na akapata nafasi akampatia pasi Kennedy Musonda akaweza kufunga. Tazama bao la nne ambalo amefunga Joseph Guede ni counter attack. Mbali na hilo, turudishe nyuma dhidi ya Medeama Young Africans, bao la kwanza ambalo anafunga Mudathir Yahya ilikuwa hivyo hivyo kwa counter attack. Kwa hiyo Young Africans, mbinu ambayo kwangu mimi Na imani kama atakwenda kuitumia ipasavyo na kwenda kuifanyia kazi, watakwenda kupata matokeo haraka zaidi dhidi ya Mamelodi Sundowns ni kutumia counter attack, kwa sababu Mamelodi wanapenda total football, wanapenda kukaa na mpira. Young Africans waachie mpira Mamelodi, bali wao wachukue nafasi na kwenda kuzishambulia zile space, hatimaye kuweza kupata matokeo mazuri. Babu Ali.
Yes, hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumeyajadili leo, kikubwa tukiangazia Young Africans kuweka mzunguko free kabisa kwa mashabiki zake, wanachama, wadau wa soka hapa Tanzania kwenda kutazama mchezo huo wa CAF Champions League kati ya Young Africans, bingwa mtetezi wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, akifuana na bingwa wa South Africa, bingwa wa michuano mipya ya AFL au African Football League.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mchezo wa kuvutia, mchezo wa aina yake. Ni tarehe 30 Machi 2024 saa 3 usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ushindwe wewe tu ukiwa tokea mitaa ya Dar es Salaam, mitaa ya Temeke, Magomeni, Mbezi, kokote pale ulipo unaweza ukafika mapema tu Benjamin Mkapa ukaweza kusapoti mchezo huo. Lakini pia update mbalimbali tutakuwa tunakuletea hapa. Tunafahamu Simba Sports Club pia wana mchezo dhidi ya Al Ahly na tarehe za kuja hawa wageni ni katika hizo tarehe 27, 28, 27, 28 ndipo ambapo watakuwa wanatua Ahly pamoja na Mamelodi. Tumemsikia waziri wa sanaa, waziri wa Wizara ya Sanaa akizungumza, Dr.
Dr. Ndumbaro.
Ndumbaro akisema Watanzania waonyeshe uzalendo, jezi ambazo za wageni zisiwe nyingi sana, zisiwe kipaumbele.
Kabisa kabisa. Zisiwe kipaumbele. Watu wanataka passport bwana Babu Ali.
Watu wataka passport, japokuwa kwenye michezo vitu kama hivyo hakuna, lakini kikubwa ambacho mimi najaribu kumuelewa, yeye alikuwa anataka ule uzalendo uonekane pale ambapo anapocheza Simba tavaa jezi za Simba, anapocheza Yanga za Yanga, sio za Yanga, sawa.
Kabisa Babu Ali. Anapocheza Yanga tutavaa jezi za Yanga. Kama kawaida. Kikubwa watu wameelewa.
Kikubwa watu wameelewa. Basi ndio hivyo. Gusa button nyekundu hapo chini kama bado hujasubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Mdhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule hii ni bora kabisa ya wavulana. Kumbuka interviews zinafanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi na kwa shilingi 20,000 za Kitanzania pale pale shuleni Kibaha, na fomu kwa wakazi wa Dar es Salaam zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ujione mambo mazuri kupitia www.sullivanprovost.ac.tz.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.